Kuona usukumaji wa maji. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna jinsi alivyoweza kutupambania watu wa Monduli na kupata hii pampu. Watu wa Monduli tumeteseka kwa muda mrefu, karibu takriban miezi mitatu tukiwa tunahangaika na changamoto ya maji. Lakini serikali yetu ilivyosikivu imeona kabisa ni vyema basi ikapambana na jambo hili ili tuweze kufanikiwa kupata hii pampu na hatimaye kupata maji. Na mimi pia nina ombi TANESCO tuangalie ndani ya kawiki haka kamoja ili tuone usukumaji wa hiyo pampu, kwa sababu leo ndio imefungwa, tuone namna itakavyosukuma na sisi tutakavyoweza kupata maji. Angalau katika wiki moja hii watu wache ili tuweze kuona namna gani maji yatapatikana kwenye eneo letu. Kikubwa sisi tunamshukuru Waziri wa Maji, amekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha hili jambo leo linatimia na hatimaye sisi watu wa Monduli kupata maji. Lakini kipekee kabisa kwa juhudi ambazo amezifanya mbunge wetu pamoja na mkuu wetu wa wilaya kwa kushirikiana na chama kuhakikisha jambo hili linatatuliwa. Wakina mama ni lazima walalamike kwa sababu maji ndiyo kila kitu na maji ndiyo yanayoweza kutufanya sisi tuweze kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo tunaomba TANESCO wasimamie hilo kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa sisi ndani ya wiki moja hii mgao akatuachia ili tuweze kupata maji. Mimi ni hilo, nashukuru sana na nashukuru sana kwa ushirikiano wa wananchi na utulivu ambao walikuwa nao. Tuko na wenye viti wetu wa vijiji ambao walikuwa wakipata shida, wakipata adha kwa ajili ya hii changamoto ya maji. Naamini leo sasa tunaenda kupumzisha mioyo yetu kwa amani kabisa, kwa sababu tunaenda kupata lile hitaji ambalo lilikuwa likitusumbua ndani ya miezi mitatu. Nashukuru sana, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais.
Kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufungua njia tukaweza kufanikiwa kupata pampu hili. Niseme tu kwamba ni muda mrefu kwa kweli, wananchi wameteseka kama tunavyotambua kwamba maji ni uhai. Kwa wananchi tunaoongoza wametusumbua muda mrefu, nasi tukawa tunasumbua wizara au AUWSA, na imefikia hatua mpaka tukatofautiana. Tumetofautiana, lakini yote hayo kwa sababu tunapata shida ya maji, tunasumbuliwa na wananchi na sisi tunasumbua wao. Kwa sababu hata kama akisema kama maji hamna, sisi hatutaki kujua. Ni kwa tunataka kuwasumbua ili angalau hakikishe wanatekeleza. Lakini shukuru kwamba baada ya usumbufu ya wananchi na usumbufu wetu wameweza kuhangaika na wakaweza kupata pambo hili. Sasa ni matumaini yetu kwamba basi changamoto ya mgao wa maji itaenda kupungua kama alivyoeleza meneja wa AUWSA kwamba pambo hili lina uwezo wa kupambu lita 3,000 na kata ya Meserani tuna matenki manne yanaweza kuhifadhi lita 570,000. Kwa hiyo nilivyosikia tu lita 3,000 basi nikajua basi tayari na mimi nitakuwa na mgao kila siku angalau lita 570,000 ambayo itasaidia kupunguza adha ya maji. Lingine ninachoshukuru wizara au AUWSA kwa ujumla kwamba wamejizatiti, kwa sababu tuna taarifa kwamba changamoto nyingine ilikuwa maji yanapambiwa kwenda kilomita nyingi, kilomita 40, na mara tu umeme unapokatika maji yalikuwa yanarudi. Anaporudi sasa itasababisha yale pambu zile ziharibike. Lakini nashukuru kwa sababu wamejipanga kwamba tayari wamenunua zile anaita non return valve ambazo ina maana umeme kukatika maji yanabaki kwenye line. Maana maji yakirudi ile pia inachangia bomba kurudi opposite. Yana mzunguko ili inarudi opposite, kwa hiyo inachangia pampu kuharibika. Lakini kwa jinsi walivyojizatiti na wakawa na vifaa hivyo muhimu, tunaamini basi changamoto ya maji inaenda kupungua Monduli. Asanteni sana.
Lakini vile vile nishukuru serikali kwa kusimamia jambo hili kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na changamoto. Kimsingi kitaalam sisi tumeshakamilisha jukumu letu, kilichobaki sasa ni kuendelea kusukuma maji. Mahitaji ya maji kwa mji wa Monduli kwa sasa hivi ni lita milioni 6,500,000. Lakini uzalishaji tuliokuwa nao kwa pampu hii mpya sasa tutakuwa tunazalisha lita milioni 3, almost ni 50%. Kwa hivyo tunategemea mgao utapungua kwa zaidi ya 50%. Kwa maana ya kwamba mchana kutwa watu watakuwa wanapata maji na usiku tutakuwa tunaendelea kujaza matenki yetu ili asubuhi tuendelee kugawa. Changamoto zingine ndogo ndogo sisi kama wataalamu tumeendelea kuzidhibiti, lakini swala la kisera la namna ya kuweza kusimamia miradi hii ataliongelea mkurugenzi wangu, anakuja muda si mrefu. Mimi kama mtaalamu ni hayo machache, niendelee kuishukuru serikali kuanzia serikali ya wilaya, wamekuwa bega kwa bega na sisi kufanya shughuli hii, ofisi ya mbunge ambao kimsingi walidiriki kwenda mpaka nje ya nchi kufuatilia, watu wengi walikuwa hawajui, lakini alikwenda mpaka kule ilipokuwa inazalishiwa hii pampu na akapata taarifa zote na akawa na uhakika kwamba ni nini kinafanyika.
Lakini nimshukuru Mheshimiwa DC, amekuwa akifuatilia toka nje ya nchi, pampu imefika, inafika Arusha, na mimi ananifahamisha kwamba pampu iko mahali fulani, pampu iko mahali fulani, mpaka imefika na imefungwa. Lakini vile vile nishukuru serikali ya mkoa kwa maana ya mkuu wa mkoa pamoja na kiongozi wangu wa mkoa, mkurugenzi wangu, na yeye amekuwa kila wakati habanduki site kuangalia tunaendelea vipi, kuna changamoto gani, na kukamilisha mambo yote mpaka tumefikia hapa tulipo.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kumshukuru Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Vile vile nichukue nafasi hii kumshukuru mbunge wa jimbo la Monduli katika harakati zote za kuhakikisha kwamba tunapata pampu hii mpya. Lakini niwaambie tu wananchi wa Monduli kwamba sisi kama viongozi wao tumekuja kuiona pampu hii mahali hapa leo kama mashuhuda, na tunapeleka ushuhuda Monduli kwamba hili tatizo la maji kama alivyosema meneja sasa linakwenda kupungua kwa 50%. Kwa hiyo yale matusi tena mtandaoni na zile kero zote ambazo alikuwa anapigwa nazo mbunge, anapigwa nazo diwani, akinapigwa nazo Chama cha Mapinduzi, hakitakwenda kuwepo tena. Na hivyo sasa tumelijenga jina la Mama Samia Suluhu Hassan, na tunapofika sasa kwenye 25 tutakuwa tuna kazi kubwa, kwa sababu kero hii ya maji Monduli imetatulika kupitia viongozi wetu hawa. Niseme tu tunashukuru sana, na Monduli wananchi muwe na amani kwamba maji sasa yamefika kwa wingi. Asante.
Nini? Sasa angalau mkielewa, hata yule mwananchi unaweza ukamwelewesha kwamba tuna mradi wa vijiji 13, chanzo chake kitatoka kwenye mradi mkubwa wenye visima virefu 56, na visima hivyo vimegawanyika sehemu tofauti tofauti. Ukienda Hai kule Maji Moto tuna visima virefu 18. Ukija Mbuguni kule tunaita Mbuguni Valeska tuna visima 12 virefu. Ukija ukanda wa huku juu hapa tulipo juu huku tuna visima 12. Ukija Usariva Mount Meru ile tuna visima 15. Vyote tumepata maji ya kutosha. Sasa tuliopata maji ya kutosha, hii tunaita kama ni hub ambayo ina stabilize kupata ubora wa maji unaotakiwa, standard za maji yanayotakiwa. Kwa ndio maana maji yote yanakuja kujikusanya hapa, yanatibiwa, yanatoka hapa, yanaenda moja kwa moja kwa watumiaji.
Yanatibiwa na.
Na tuki kule kinani Kilimanjaro, kama mnavyojua kule kuna maji mazuri sana. Paramita zote zinaonyesha kwamba zimekidhi viwango vya WHO standard. Fluoride ya kule ni 0.01 na kule tumepata zaidi ya lita milioni 180 kwa siku, maji mengi ya kule. Kwa hiyo ndo moja kwa moja tunavyoongea, tukiwasha kule umeme nani, maji yanamwagika hapo. Na mradi mzima tulivyokuwa tumedesign tumepata maji mengi, kwa sasa tumepata maji ya lita milioni 200 kwa siku. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunaanza kupeleka maji pembezoni ambapo maji yalikuwa hayafiki. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi, msiwe na kwamba chanzo cha maji kitakuwa ni nini. Ni mradi mkubwa, kwa sababu jiji letu la Arusha hapa mahitaji ya maji ni lita milioni 106. Kwa hiyo ukiangalia tumepata milioni 200, bado tuna excess. Sasa hii excess ndio tunaanza kuisambaza kwa hii miradi mingine ambayo tunaipeleka pembezoni.